Ugonjwa wa afya ya akili ni mtu kushindwa kuweza kufanya majukumu yake ya kila siku, kuweza kutatua changamoto za kimaisha na kuishilia kupata dalili zile ambazo zitokanazo na ugonjwa wa afya ya akili ambazo nitazielezea. Ugonjwa wa afya ya akili husababishwa na, tunagawa katika makundi matatu. Husababishwa na, kwanza kuna biolojia. Biolojia tunazungumzia magonjwa ya kurithi. Ugonjwa wa afya ya akili ni ugonjwa ambao unaweza kurithiwa. Mtu anaweza akarithi kutoka kwenye familia. Unakuta tukichukua historia nyuma, unakuta babu, bibi alishawahi kuumwa ugonjwa wa afya ya akili. Ndio hiyo ni kibiolojia. Then pili ni kisaikolojia. Saikolojia tunaongelea nini? Mazingira mtu aliyokuwa, malezi, unakuta labda wengine waliishi na wazazi wa kambo, wengine wameishi katika mazingira magumu ambayo yakawapelekea changamoto mpaka kupata hiyo swala la ugonjwa wa afya ya akili. Tatu, tunaongelea organic. Organic ni tunaongelea kwamba ugonjwa wa afya ya akili unaweza kutokana na magonjwa mengine ya kawaida. Mfano, mgonjwa anaweza akapata ajali. Akipata ajali kukatokea kuvuja kwa damu kwenye ubongo. Kukitokea kuvuja kwa damu kwenye ubongo, anaweza akapata hiyo hali ya kupata ugonjwa wa akili. Of which hiyo mara nyingi huwaga kuitatua ni kutatua kile chanzo cha kwa nini amepata hiyo changamoto ya afya ya ugonjwa wa akili. Kwa huwa tunai group katika hayo makundi matatu. Mtu unawezaje kujitambua kwamba una ugonjwa wa afya ya akili? Mara nyingi mgonjwa mwenyewe sio rahisi kujitambua. Jamii inayomzunguka ndio rahisi kumtambua, kwa sababu wagonjwa wengi tunaowapata wanakuwa hawaafiki kwamba wao ni wagonjwa, kwa sababu yeye hajijui kama kweli ameshaanza kupata ugonjwa wa afya ya akili. Lakini ndugu, jamaa na marafiki wanaomzunguka ndio wanakuwa wanaona kwamba huyu kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Mfano, tumeshazoea anaamka asubuhi, anaoga, anakunywa chai, anaenda kwenye majukumu yake, lakini kuna vitu vimebadilika. Akiamka asubuhi hatoki chumbani, anajifungia tu, imefuliza siku mbili hataki kuonana na mtu. Hiyo ni kitu kimebadilika. Au huyu mtu imefululiza haogi ni siku tatu nne, na sio kawaida yake, tushazoea kila siku anaoga, lakini siku tatu nne haogi, anavaa nguo zile zile na hataki kwenda kazini, anaamka labda anakunywa chai anarudi ndani, haogi, afanye nini? Kwa kubadilika kwa tabia ya kila siku pia huwa inashtua ndugu kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo kwa ugonjwa wa afya ya akili mara nyingi jamii au ndugu wanaokuzunguka ndio huwaga wanashtuka kujua kwamba mtu fulani ni mgonjwa. Kwa sisi mgonjwa akishafika hapo hospitali tunajuaje? Wengi huwaga wanaamini labda tuna kipimo kamili kwamba labda ni mashine kama tunavyopima malaria au tunavyopima mkojo nini. Lakini mara nyingi sisi huwa tunatumia kwa hospitali zetu bado hatujafika katika hiyo level. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatumia kipimo cha maongezi, naweza nikakitamka, sijui tutakihitaje, lakini anapofika ndugu huwa tunaongea na ndugu. Then tukiongea na ndugu, ndugu anatupa ile historia. From ile historia ndo huwaga tunapata visababishi. Lakini pia tunaongea na yule mgonjwa mwenyewe. Kuna wagonjwa wengine wanakuja hawataki kabisa kuongea. Yaani unamuongelesha hataki kuongea. Hiyo ni katika dalili za ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo tunavipata kutoka kwa yule mgonjwa aliyetufikia na story, na taarifa fupi kutoka kwa ndugu, ndio vinatufanya sisi tunachukua maamuzi kwamba huyu ni mgonjwa. Yeah, kwa hiyo kwenye vipimo unaweza kusema hicho ndio kikubwa huwaga tunatumia. Lakini kwenye sasa hivi tunajaribu kuifikia jamii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kumekuwa kuna dhana kwamba kumekuwa kuna kitu kinaitwa stigmatization, kama kutengwa kwa mgonjwa wa akili. Tunajaribu kuifikia jamii kuondoa hiyo notion kwenye jamii, lakini pia kuna dhana kwamba Mirembe, ukifika Mirembe tu we Mirembe ni kichizi by then, wanasema chizi ama kichaa. Siku hizi hatutumii hilo neno chizi, tunatumia mgonjwa wa akili. Na tunavyofikia jamii tunavyoifikia jamii pia ni kwenda tunatamani kupeleka elimu ya afya ya akili, kwa sababu wapo watu walioko mitaani, walioko majumbani, wanaona aibu kuwaleta ndugu zao hospitali kwa the fact, kwa ile ya stigmatization, kutengwa kwamba ndugu yetu ataonekana chizi. Lakini sasa hivi sio hivyo. Tunapenda kuiambia jamii kwamba ugonjwa wa afya ya akili unatibika na wasione aibu kusogea, waje na matibabu yanapatikana. Lakini pia sisi kuifikia kwetu jamii tumekuwa tumefanya outreach tofauti tofauti, tukitembelea mashule.
Kutoa elimu ya afya ya akili, kwa sababu kuna wengine tukitembea, tukiwa tunatembelea jamii tunakuwa na dodoso. Hizi dodoso ni tunafanya kitu kinaitwa screening. Hizi dodoso huwaga ziko za aina mbalimbali, za madawa ya kulevya, za sonona. Sonona ni depression. Kwa hiyo kwa kukana, kwa sababu wagonjwa wengine wanaogopa kuja Mirembe. Kwa hiyo tunavyofanya screening huko kwenye jamii, mgonjwa anakuja anasema mimi nina msongo wa mawazo, hiki na hiki kinanitatiza. Kwa kutumia zile dodoso zetu huwa tunaweka katika makundi kwamba kweli huyu anahitaji msaada, na tukimpata mgonjwa ambaye anahitaji msaada huwa tunamkaribisha hospitalini kwetu na tunafanya mechanism ya yeye kuweza kupata matibabu kwa huku hospitalini kwetu. Za kipimo mara nyingi ambacho tunatumia ni hicho cha kuongea na ndugu na mgonjwa, lakini stori za kwamba tunachora mlango kwenye ukuta afu tunamwambia mgonjwa apite sio ukweli, kwa sababu kuna wagonjwa wanakuja wako very aggressive. Nikisema aggressive kwamba hapo wani wanakuwa na ukorofi fulani hivi. Sasa yule mgonjwa unavyomwambia apite kwenye ukuta, anaweza akatumia force akapita kwenye ukuta akaumia. Kwa hiyo ni kipimo ambacho sio ukweli. Hiyo ni dhana tu ipo mtaani, lakini sio ukweli. Wagonjwa wetu huwa tunakaa nao, kama mgonjwa anaweza kuongea huwa tunajaribu kuongea nao, lakini historia zaidi huwa tunapataka kwa ndugu. Yeah, na sisi pia vile tunavyomwona mgonjwa, kwa sababu tuna uwezo wa kumwassess mgonjwa na kusema kwamba kweli huyu ana fall kwenye ugonjwa wa afya ya akili au huyu, yani tuna uwezo wa kuassess. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo tunavyotumia, lakini masuala ya milango, funguo ni dhana tu zilizoko mtaani.